Wafanyabiashara katika soko la Katito, kaunti ya Kisumu, sasa wanataka asasi za usalama kukaza kamba ili kukabiliana na kudorora kwa usalama sokoni humo. Wafanyikazi hao aidha waliwashutumu polisi kwa utepetevu, wakisema kuwa hawatilii maanani visa vya utovu wa usalama vinavyoripotiwa katika soko hilo. Na kama anavyotuarifu sasa Laura Otieno, wachuuzi hao sasa wametishia kuchukua sheria mikononi mwao iwapo usalama hautaimarishwa.
Miaka miwili baada ya kupewa hadhi ya kutambuliwa kama mji, eneo la Katito katika kaunti ya Kisumu sasa limeshuhudia ongezeko la visa vya utovu wa usalama, huku wafanyabiashara katika soko hilo wakipata hasara chungu mzima kufuatia uvamizi wa mara kwa mara. Kulingana na mwenyekiti wa soko hilo Abdalla Otieno, baadhi ya wamiliki wa maduka katika soko hilo walihama kufuatia utovu wa usalama sokoni humo.
Katito ni senta kubwa, watu wametoka sehemu mbalimbali. Kuna vijana wengine wanakuja asubuhi, wanakaa tu wanaangalia watu, ukitoka tu hivi wanapanga mpango zako nyuma yako, wanachukua vitu zako. Kama saizi nimekwama na mtoto, hata sijui vile ataenda shule.
Hata kuku na kondoo na ng'ombe zikifungwa nje, unakuja unapata zimeenda. Sasa hata mtu akienda sokoni mchana, akienda jioni anapata kama wezi wako barabarani wanamchukua vitu. Saa moja huwezi tembea Katito, unaibiwa yote.
Huku akimshukuru msimamizi wa polisi katika eneo la Nyakach Richard Chacha kwa kuwatia nguvuni baadhi ya vijana wanaohusika katika uhalifu, bado wakazi wanataka maafisa kuzidi kushika doria sokoni, haswa wakati wa usiku ambapo maduka huvamiwa.
Tushagundua kuna wafanyabiashara moja wawili wenye wanajidanganyisha ni wafanyabiashara, kumbe ni waizi. Na tunaomba hivi, kama serikali iwezi chukua hii maneno mkononi, kama sisi raia tutaanza kuchukua sheria mkono yetu ili tumalizane nao, manake tuwezi kubali kuishi na waizi.
Juu unapata huwezi fanya bodaboda na amani. Saa zingine unapata hata umeacha bodaboda mahali unapata imeenda. Na ukienda kuripoti kwa polisi hakuna hatua inachukuliwa. Hata ukipeleka mahali tunachukua hizo bodaboda tunaambiwa wana track, lakini iwezi patikana. Au hizi hata unapata saa zingine polisi wanawajua.
Soko la Katito linapatikana katika barabara ya Kisumu kuelekea Homa Bay. Wachuuzi wakiuza mboga na samaki kwa wasafiri wanaotumia barabara hiyo. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.